Hayo ni mazoezi ya mwisho ya Young Africans, mchezo ambao unaenda kuchezwa Jumapili kwa maana ya kesho dhidi ya Rivers United. Na kikubwa zaidi ni hali ya hewa ambayo ilikuwepo maeneo ya Kigamboni, na maeneo hayo ya Avic Town kulikuwa na hali ya mvua mvua. Pengine kama mchezo utapigwa utakuwa katika hali ya mvua, inaweza kawa ni msaada sana kwa upande wa Yanga kutokana na hali ya hewa jinsi ambavyo ilikuwa maeneo hayo, na pengine unaweza kutarajia kuona katika mchezo huo pia kukawa na mvua mvua kutokana na jinsi Dar es Salaam ilivyokuwa na hali ya mvua mvua. So kuelekea kwenye mchezo huo, wachezaji wa Yanga wameonekana wakiwa na hali nzuri sana katika eneo la Avic Town. Yote hayo ni maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wa CAF ambao utachezwa katika dimba la Mkapa. Tunaona wachezaji wakiendelea kunyoshaosha viungo, wakiendelea kujiandaa. Kuna baadhi ya wachezaji unaweza kuwagundua kwa kuwaona kabisa pale. Namuona mchezaji Morocco pale, Morrison pia yupo ndani ya kikosi hicho, lakini bila kusahau Mayele kama ambavyo unaweza ukamwona, na unaweza ukaona wachezaji wengine wengi sana kama Faridi Musa unaweza ukamwona hapo, unaweza ukamwona pia unaweza ukaona Juma Shabani, Mkane pia ameonekana kwenye mazoezi haya, na kama unavyoweza kuona pia Clement pia na yuko hapo. Inaonekana jinsi ambavyo Nasreddine Nabi anaendelea kukiandaa kikosi chake kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa haraka haraka unaweza ukasema hakuna mchezaji yote ambaye anakosekana kuonekana hapo. Wengi walikuwa wanazungumza kwamba pengine kuna baadhi ya wachezaji muhimu kabisa ambao ilikuwa inasemekana kwamba wako katika hali ya kutokuwa na afya nzuri, maana afya zao haziko sawa sawa. Ilikuwa inazungumzwa kwamba Mayele hata kuwepo, maneno maneno yalikuwa yanazungumzwa, lakini Mayele tumeona yuko hapo. Tulikuwa namuona Bangala akasema kwamba Bangala ana changamoto ya afya, lakini Bangala tumeona hapo. Tumeona wachezaji wote karibia wote muhimu wa kikosi cha Young Africans wapo katika mazoezi hapo Avic Town. Kitu kizuri ambacho nimekiona kwenye tukio zima la maandalizi ya mwisho ni sura au nyuso za wachezaji wa Yanga, kila mmoja akionekana kwamba ana matamanio ya kufikia hatua ya nusu fainali. Hatua hiyo ambayo ilianzia ugenini na mwisho wa siku kushinda kwa goli 2-0. Unapokuwa katika uwanja wa ugenini ukishinda goli 2-0 na unakuja kucheza uwanja wako wa nyumbani, kinachoonekana ni kwamba ni moja kwa moja una advantage ya kufanya vizuri zaidi, ingawaje kuna wakati mwingine mabadiliko yanaweza katokea ambayo watu wengi hawajategemea. Lakini haya ni mazoezi ya mwisho kabisa kwa wachezaji wa Yanga. Tunaona Nasreddine Nabi pamoja na kocha msaidizi pamoja kocha viungo waendelea kuandaa wachezaji ili waweze kuwa fiti siku ambayo inaibuka kesho, basi wawe wako kamili gado. Kama ambavyo unaweza kaona wanajaribu kucheza mchezo wa kupasiana, kuonana namna gani ya kwa maana ya uzingativu wa mchezaji kwenye kiwanja kidogo, kwenye nafasi ndogo, unakuwa na mpira, unatoa pass na mambo mengine yanakuwa yanaendelea. Lakini yote hayo tunazungumzia ni kuelekea katika mchezo muhimu sana wa kihistoria kwa Young Africans, mchezo ambao hakuna mtu ambaye pengine alitarajia kwamba Yanga atafika hapa. Ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inachukuliwa poa sana wakati ikiingia kwenye mashindano. Toka unakumbuka kwamba kwenye ligi ya mabingwa wao walikuwa walitolewa huko na wakashuka kwenye shirikisho, lakini bado maneno ya watu hawakuipa nafasi sana Yanga kufikia hapo, na hata wenyewe pia washaye kusema kwamba mipango yao ni kwenye makundi, na makundi wakawini vizuri, wakavuka shika nafasi ya kwanza, wakaingia robo finali, akajua pengine inaweza kaishia hapo, na robo finali tumeona kitu ambacho wameendelea kukifanya, hasa wakimtwanga Rivers United huko kwao Nigeria kwa goli 2-0. Na Watanzania wengi wana matumaini makubwa.
Ndio maana nimesema nyuso za wachezaji wengi zinaonekana zina bashasha, yani zimejiandaa kupokea ushindi. Inawezekana pia hata mazungumzo yao kwenye vyumba vyao, kwenye mikutano yao ya wachezaji wamezungumza kitu ambacho kinaenda kwenda kutengeneza kwa maana historia kubwa kwenye klabu ya Yanga. Yanga haikuwahi kufika kwenye hatua hii kwa maana ya nusu fainali. Endapo kama atavuka hapa, basi itakuwa ni historia kubwa. Na hapa tunazungumza pia ni kwa timu za Tanzania kwa miaka ya hivi karibuni, ingawaje historia kwa hapo nyuma inazungumzwa kwamba Simba washakufika hatua hiyo na mambo mengine kama hayo, lakini kwa miaka hivi karibuni Yanga watakuwa wako katika wakati mzuri sana wa kutimiza malengo makubwa sana ya klabu ambayo ni kucheza mashindano kama haya, kufika hatua kubwa, na pengine inawezekana hakuna kisichowezekana chini ya soka, wanasema chini ya soka, ingawaje katika maneno mengine wanasema hakuna kisichowezekana chini ya jua, lakini chini ya soka inawezekana. Watu ambao wanawafikiria kwamba Yanga hawezi kuingia hatua ya fainali, pengine hata kubeba ndoo yenyewe, ni kitu ambacho kinawezekana chini ya soka. Kwa jinsi ambavyo Yanga ameendelea kujipambanua kila hatua ambavyo wanazikwenda, wanajipanga vizuri na kujiandaa vizuri na psychological yao sasa hivi naweza kusema sasa hivi wako vizuri sana kutokana na jinsi ambavyo wanazidi kuwa na mwendelezo mzuri. Lakini kama ambavyo nimesema kwamba hapa ni Avic Town, kama ambavyo unaweza ukawa unamuona huyo mchezaji wa Yanga, hao ni wachezaji wa Yanga. Unamwona hapo Msonda akawa amejiandaa vizuri sana kwenda kuisaidia Young Africans kuelekea hatua ya nusu fainali. Unaona pale Mauya, unaona pale Morrison, unaona wachezaji kadha wa kadha wakionekana hapa. Goalkeeper namba 1 wa Young Africans Didier naye akiendelea kujinoa pale, Metacha Mnata naye kama kawaida wakiendelea kujitengeneza katika uzuri kabisa kuelekea mchezo dhidi ya Rivers United. Hayo ni mazoezi ya mwisho kabisa kunako viunga vya Avic Town, maandalizi ya wauaji wa Dar es Salaam kwa maana Young Africans. Mazoezi ya mwisho hayo. Mayele muuaji anaongoza kwa magoli 5 kwenye shirikisho. Inawezekana kesho pia akatupia na mambo mengine yakaendelea. Kama ambavyo unaweza kuwaona hapo, mwalimu wa viungo, mwalimu ambaye anazidi kuandaa wachezaji yuko pale, anazidi kuwatengeneza katika hali ya utimamu na vitu vingine kama hivyo. Yes. Kocha Nasreddine Nabi kama ambavyo unaweza kumuona naye anashuhudia kinachoendelea katika mazoezi hayo, hatua kwa hatua kuona wachezaji wanakuwa fiti kuelekea katika mchezo huo muhimu, mchezo ambao matokeo lazima apatikane ya kuipeleka Yanga hatua ya kihistoria kwa maana mashindano ya Confederation Cup. Ndio ndivyo ambavyo unaweza kusema kwamba hakuna cha kupoteza. Unaona kina Faridi Musa pale, Aziz Ki, tunaona wote wako hapo wakiendelea kujiandaa kama kawaida. Yes, hiyo ni Avic Town, Avic Town, Avic Town. Fiston Mayele ya tunawaona hapo wachezaji kabisa hapa. Mazoezi hayo ya kujiweka sawa kabisa ndivyo ambavyo unaweza ukaona. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana wewe ambao kufuatilia.